Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV Online, karibu katika News Updates. Mimi naitwa Isri Mohamed na leo Mei 20 mwaka 2021 tumeamka na taarifa ya majonzi. Mbunge wa Jimbo la Konde kisiwani Pemba, Khatib Haji wa chama cha ACT Wazalendo amefariki dunia. Umauti umemfika katika hospitali ya Rufaa ya Muhimbili akipatiwa matibabu alfajiri ya leo Alhamisi Mei 20 mwaka 2021. Kifo cha Mheshimiwa Haji kimethibitishwa na Katibu Idara ya Bunge, Baraza la Wawakilishi la Serikali za Mitaa, Hamad Yussuf leo Mei 20 mwaka 2021. Nasikitika kuwatangazia kifo cha Mheshimiwa Khatib Said Haji, mbunge wa Jimbo la Konde, ambaye umauti umemfika akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Rufaa ya Muhimbili alfajiri ya leo. Mipango ya mazishi inaendelea na tutajulishwa baadaye kidogo. Kwa niaba ya Idara ya Bunge, Baraza la Wawakilishi na Serikali za Mitaa, natoa pole kwa kiongozi wa chama na viongozi wengine wote, familia na wananchi wa Jimbo la Konde. Allah amsamehe makosa yake, ampe kauli thabiti, ampe pepo ya Firdaus na sisi atujalie mwisho mwema, amin, ameeleza Yusuf. Khatibu aliwahi kuwa mbunge wa Konde kupitia chama cha wananchi CUF mwaka 2010 hadi mwaka 2020. Alishawahi kushika nafasi ya waziri wa kilimo serikali ya mapinduzi ya Zanzibar mwaka 1984 hadi mwaka 1987. Mheshimiwa Haji alikuwa ni miongoni mwa wabunge ambao hivi karibuni walizua gumzo bungeni baada ya kudai kuwa mahabusu wa Uamsho wanamliza. Kutokana na uwepo wa mahabusu hao kwa muda mrefu gerezani Tanzania bara, aliomba serikali ifanye maamuzi ya busara ili kuona wanapewa haki ya kuachiwa huru. Katika bunge hili la 12, Khatibu amekuwa mbunge wa tatu kufariki tangu uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020. Januari 21 mwaka 2021, mbunge wa viti maalum CCM mkoa wa Manyara Martha Umbulla alifariki dunia, na Februari 12 mwaka 2021, mbunge wa jimbo la Buhambwe mkoa wa Kigoma Atashasta Nditiye alifariki dunia baada ya kupata ajali. Taarifa ya Bunge la Wawakilishi. Nasikitika kuwatangazia kifo cha Mheshimiwa Khatib Haji, mbunge wa Jimbo la Konde, ambaye umauti umemfika akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Rufaa ya Muhimbili alfajiri ya leo. Mipango ya mazishi inaendelea na tutajulishwa baadaye kidogo. Kwa niaba ya Idara ya Bunge, Baraza la Wawakilishi na Serikali za Mitaa, natoa pole kwa kiongozi wa chama na viongozi wengine wote, familia na wananchi wa Jimbo la Konde. Allah amsamehe makosa yake, ampe kauli thabiti, ampe pepo ya Firdaus na sisi atujalie mwisho mwema. Taarifa hii imetolewa na Hamad Yussuf, Katibu Idara ya Bunge, Baraza la Wawakilishi. Na kwa niaba ya Global TV tunaungana na Watanzania wote, wanachama wa ACT Wazalendo, wananchi wa Jimbo la Konde, ndugu jamaa na familia ya Mheshimiwa Khatib Haji katika kuomboleza msiba huu, na tunamuomba Mungu ampokee na amlaze mahala pema peponi Mheshimiwa Khatib Haji. Naitwa Isri Mohamed, endelea kukaa karibu na Global TV Online ili kupata updates ya kila kinachoendelea ndani na nje ya nchi kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.